Maajabu mazuri juu nilikuwa na kesi halafu ikaahirishwa na nikafurahi sana, na Mungu ambariki. Naitwa Margaret Wangari kutoka pande ya Ngemwa ukielekea Githunguri. Amen.
Mama anasema ya kwamba alikuja hapa on Wednesday kupitia kwa maombi ya nabii. Kesi ambayo alikuwa nayo imeahirishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi. Kukuja kuona nabii si bure, kuna baraka. Karibu sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Naitwa Sifa. Kitu yenye ilifanyika ni kuja hapa. Sasa mtanisamee, mimi sijui Kiswahili yangu ni kidogo sana.
Ongea hiyo kidogo tu, ataishika kwa ukubwa.
Siku ya kwanza yenye nilikuja hapa, pastor aliniambia nisimame, nikasimama, akaniambia kuna vitu aliniambia. Sasa akaniambia Wednesday nataka ukuje nikuombee. Hiyo Wednesday nilikuja, akaniambia vitu mingi. Sasa kuna kitu yenye aliniambia sikuwa najua kama itafanyika. Sasa nilikuwa nasema nakafikiria itatoka wapi? Sasa sijui. Nikifikiria hii sijui itatoka wapi. Nikipata simu yangu si kitu itatoka wapi? Lakini roho yangu ilikuwa ilishika hiyo kitu. Sasa nikapata hiyo kitu. Nikaiona na macho yangu. Jamani, hiyo kitu hata wewe ni vile tu sitaki kuhitaji saa hii kuisema, lakini hata ikiwa wewe unaweza sema hii ni mkono wa Mungu, sio mimi.
Amen.
Sasa akaniambia itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hivyo vyote aliniambia, niliona macho yangu. Nilianza. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu kwanza nikuje kwa hii kanisa, naingia nikasikia moyo wangu umetulia. Nikasikia nimepokea, sijui nikasikia niko kwa hewa nyingine yenye sijawahi sikia. Asante babangu. Asante, asante sana.
Barikiwa sana, mpigieni Sifa makofi.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena.
Hallelujah.
Tulikuja hapa on Wednesday na familia yangu tukiwa tumesumbuliwa sana na mtoto tuliyejaliwa na Mungu last month. Alikuwa hatulali kutoka tutoke hospitali. Kilio, hataki kunyonya, mama hataki kunyonya. Hatulali kutoka saa 4 mpaka asubuhi saa 11 ndio mtoto ananyamaza. Usiku mzima tunalala tumeketi chini, tunamtigiza hataki. Lakini vile tulikuja hapa kwa pastor ndio tukaomba, ikawa hiyo maneno maybe ilikuwa imetoka pahali amezaliwa, kwa sababu ilikuwa na mvurutano yangu na pahali mtoto wangu alikuwa ameolewa. So kilio hatukuwa tunajua inatokana na huko. Lakini vile tulikuja on Wednesday hiyo maneno tukaomba na akatulia mtoto huyu. Kutoka hiyo Wednesday hata wa leo ametulia.
Pigia Bwana Yesu makofi. Yaani yeye alikuja tu kuona nabii ni kwa ajili ya mtoto. Halali usiku, na kutoka alipomuona akanenewa na kinywa cha nabii, mtoto amepata usingizi. Pigieni Bwana Yesu makofi. Na akapate amani milele.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Amberi Wanjiku. Nilikuja hapa nikiwa na machozi mingi sana na mahangaiko. Siku hizi niko na amani, na nilikuja nikiwa mgonjwa, naenda hosi mpaka natumwa Kenyatta. Pastor akaona hiyo shida akaniombea, siku hizi nimepona, hata niliacha kuenda hospitali.
Hallelujah, hallelujah.
Kitu ya pili, kazi yangu ilikuwa chini sana, siku hizi makastoma wanajaa. Dadi ubarikiwe sana. Na nimekufunga hapa Kahawa West ufungue watu wengi. Amen.
Mahali hapa kuna kufunguliwa, kuna kuondolewa mahangaiko. Yeye aliondolewa mahangaiko na akapona. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nilipokuja on Wednesday hatukuomba magari wala pesa wala ndoa. Hizo vitu hatukuomba na baba yenu. Kile kitu ambacho alinenea pale, aliniambia Catherine, naomba Mungu akulete kwa kanisa lake, kwa nyumba lake, na utulize moyo wako pale. Nilipoingia hapa asubuhi on Wednesday, nilikuwa nauliza Sunday itafika lini, niamuke tu nione nimevaa nguo zangu nimeenda kanisani. Nimefika hapo ni Sunday today na nimeshukuru sana.
Amen.
Yaani bila hata kusikia sauti ya baba yenu wa kiroho, nimesikia nimeridhika moyo wangu, sababu ninapofika mahali hapa nimesikia ni mahali ambapo moyo wangu umetulia. Hizo pesa mangari ndo acha sikuje baadaye.
Amen.
Sasa dada huyu sasa si baba yao, ni baba yetu.
Baba yetu.
Asante jamani. Afu dada anapenda Huyu dada anapenda kusmile.
Mpigieni makofi.
Oh, hapo juu juu. Oh my God.
Praise God.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi katika wema wake. Naitwa Anna, nimeokoka. Nashuhudia Saturday ile ingine ni travel ushago na nikapata after occasion ilikuwa nikaenda home. Kwenda home, mam akanipea ushuhuda alali almost 2 weeks. Nikashindwa ni nini. Kukaa thibitisho ikakuja, nikapigia dad, nikamwambia huku si kuzuri pasi, nisaidie. Akaniambia we omba. Niliomba na kutoka hiyo Saturday mama analala vizuri kama mtoto na mambo yote yametulia. On Wednesday nikaleta brother yangu, mambo yalikuwa mabaya, mtoto alikuwa mgonjwa, akaombewa na pasi na amepona, na saa hii hiyo doa iko sawa na imerudi sawa, na najua Mungu anatupeleka mbele.
Wamerudiana? Wako pamoja?
Leo.
Leo walijifunika blanketi jana moja. Haki ya na.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Cynthia Zainabu.
Amina.
Nimekuja kushuhudia ushuhuda wa anti yangu. Anti yangu alikuja huku, tulimtumana akiwa mgonjwa sana, alikuwa anaumwa na miguu, mgongo na kifua, alikuwa anakohoa sana. Alikuwa ametibishwa sana. Alikuwa amepimwa magonjwa yote haikuwa inapatikana. Alikuwa niseme nini mimi? Amehangaishwa sana na hizo magonjwa, lakini venye tulimtumana akakuja akaombewa na mtumishi wa Mungu, ako sawa saa hii, anatembea vizuri, analala vizuri. Hakuwa anaweza kulala usiku, but saa hii ako sawa, analala kama mtoto mdogo, ako tu sawa. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Mbarikiwe sana.
Mama tukethie.
Habari yenu?
Mzuri.
Ni mzuri. Na, lakini nokie bangiwa nai muno.
Alikuja hapa akisikia vibaya sana.
Ngiwa nai muno.
Vibaya kabisa.
Nina kaba.
Saa hizi anasikia amepona.
Kitiele ni kuu na pulesa.
Kile ambacho anasikia kimebakia bado ni mguu na pressure kiasi.
Hiyo ya mwisho tumedanganya, amesema ati mambo yote ni ya Nebukadneza. Ati okay, sawa, miguu tutaiombea mama.
Pressure iko juu. Kama jana tulimpeleka hosi akapimwa ikasoma 209. Kwa hivyo pastor umuombe.
Inafaa ikuwe ngapi?
Ikuwe chini.
Ngapi? Tunaweza reduce mpaka aishe pumzi.
120.
120. Hata hapa tuko na daktari. Hapa doctor here. Shakina, wewe ni daktari? Inafaa kuwa ngapi? Simama uniambie. Shakina, umeinua mkono, wewe ni daktari? Kwa imani. Huyu ni veterinary. Hatuna daktari, by the way, tunafaa kuomba maombi mengine serious. Hatuna daktari kwenye ukumbi huu? Okay, hatuna nurse. Hatuna veterinary, sawa. Inafaa kuwa ngapi? 170. 170 iko sawa. Kwa hivyo 120. Jamani simuongee. 1 what? 120. Kwa hivyo mlipata ni ngapi?
209. Ilikuwa
209. Mama yangu Priscilla.
120, 209. Huyu lazima iende mpaka 120. Sema 120. Kesho jioni mrudishe apime. Itakuwa 130.
Amen.
Lakini baada ya kumuombea, sawa eh?
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Lea Thuo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilipokuja hapa, ndoa yangu ilikuwa na matatizo, tukaomba na pasta.
Anasema alipokuja hapa ndoa yake ilikuwa na matatizo na akaomba na nabii na ndoa yake imepata amani.
Tulikuwa na vita kwenye ndoa, but kwa sahii tuko sawa. Pia kazi ilikuwa na shida, but kwa sahii iko sawa.
Ngojea, wacha mambo ya kazi, hata sisi tuko nayo. Ndoa iko sawa?
Ndio.
Blanketi moja, shuka moja, mnapumua hivi moja kwa moja, mmoja angalie east, mwingine west.
Hapana.
Mmebarikiwa. Makofi kwa huyo dada jamani. Huyu dada nisumbua, amenisumbua kwa hiyo ndoa yake. Kama sasa imekuwa sawa, hata ya kwenu ikuwe salama kwa jina la Yesu. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Purity Kagendo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa ndoa yangu ilikuwa na matatizo mingi sana. Saa hii iko sawa. Naomba ombi moja juu bwanangu hajawahi kuona mlango ya kanisa.
Hey.
Shida yake tu ni moja tu, kutusi mapasta kwangi anawaamini. Juu nilimwambia hivi tunakaa huku ni juu ya dad. Kikaraba. Tukakosana juu ya hayo. Sasa naomba tu hiyo ombi tu.
Sasa ende mwambie atamke jina Mzigura. Kutamka tu. Mwambie tamka jina, kuna makanga koko ka West. Anaitwa Mzigura. The next day utamuona. Nakwambia mzee, utamuona hapa, simujui, lakini this guy will come here.
Na hiyo ingine, nikienda ushago watoto wangu wanakuanga wanapepwa, wanawekwa chini ya kitanda.
Mama yangu. Acha nikae kando. Wanabebwa wanaweka chini ya kitanda. Maulimwengu hayo.
Na hiyo ingine babangu ako na miezi kadhaa anasikianga ambulance ikilia.
Kwa masikio.
Anaiona kwa macho.
Oi oi oi.
Pressure inapanda inakuwa nini mpaka ana faint. Saa zingine anajiona akiwa kwa sanduku.
We.
Sasa nilikuwa naomba ombi tu asaidiwe na maombi.
So anaona ambulance. Hiyo ni roho ya mauti. Sawa? Sawa? Na tusipoomba, unajua mimi napendaga kutabiri nikisha hubiri. Sasa sitaki kutabiri sasa, lakini wacha nimueleze, si ndio? Ndio tugonge hiyo pepo tunapoendelea. Sema amen. Nishaanza, sema amen.
Amen.
Nataka tugonge hiyo pepo kwa sababu nimeona huyo mzazi wako akienda mwezi wa 4 tarehe 22 saa 9:30 ya usiku. Kwa hivyo ninataka nikaweze kumwombea, na usisahau nikaweze kumwombea. Nisipomwombea kwa heri. Wangapi wanajua nabii wetu akisema kitu ni hivyo? Ni hivyo. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki na akutende wema. Have a seat, tutakuombea na mambo yote yatakuwa salama.